Tahadhari kubwa yatolewa nchini Tanzania juu ya damu ya watu wengi sana kumwagika hivi karibuni. Mtu wa tahadhari anatutahadharisha kuwa mamia ama maelfu ya Watanzania watafariki dunia. Hakika hili litakuwa ni janga kubwa sana. Sasa je, ni nani kayasema hayo kwa umma na kuwapa watu tahadhari? Je, haya yaliyosemwa yatatokea lini na wapi? Na je, yatasababishwa na nini? Ni kwenye masuala ya mikutano ya kisiasa, mikutano ya kiinjili, ajali za barabarani, kwenye mikusanyiko ya kutizama mpira uwanjani, kwenye treni, ndege au wapi? Sasa kujua hayo yote, baki na mimi mpaka mwisho ili tahadhari hii ikusaidie na wewe pia. Mimi naitwa Princess Kiuli wa hapa Mseto Media. Nikusihi kuhakikisha umesubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nyingine za ukweli na uhakika kama hizi. Tuanzie hapa. Kama itakumbukwa vizuri ni kwamba enzi za mababu zetu na vipindi vya kule nyuma, watu wengi walikuwa wakiutumia unabii kama mwelekeo wa maisha au jambo linalosema ukweli kuhusu maisha yajayo, kutoa tahadhari, kuonya na kuelekeza pia. Manabii walikuwa wakiaminiwa na kutumiwa na wafalme pamoja na mataifa kwa ajili ya maono makubwa ya siku za mbeleni. Ambapo kwa miaka hii ya sasa tumekuwa tukiona na kusikia pia manabii na unabii, lakini umekuwa hauheshimiwi na kufuatiliwa sana kama enzi za kule nyuma. Japokuwa hilo linatokea, lakini bado taarifa zinasema manabii wa ukweli hata enzi hizi wapo. Sasa tuongee kidogo kuhusu unabii. Unabii ni nini? Unabii ni ujumbe maalum ambao mtu hupokea kutoka kwa Mungu au nguvu ya kiroho ili kuueleza kwa watu wengine. Mara nyingi unabii huwa kuhusu mambo yajayo, future, tahadhari au maonyo kutoka kwa Mungu, maelekezo ya kiroho au maadili, faraja au tumaini kwa watu. Unabii haumaanishi tu kusema mambo ya mbele, bali pia kufunua mapenzi ya Mungu kwa wakati huo. Je, nabii ni nani? Nabii ni mtu ambaye ameitwa na Mungu au nguvu ya kiroho kuzungumza kwa niaba ya hiyo nguvu. Nabii hachagui kuwa nabii, ni Mungu au roho inayomchagua. Manabii wana maono au ndoto za kiroho. Wanasikia sauti ya Mungu au kupokea ujumbe wa ndani, inspiration. Hutoa ujumbe wa ukweli bila uoga, hata kama unaumiza. Hapa nitakupa kidogo mfano wa manabii katika maandiko waliowahi kuaminiwa na wengi. Katika Biblia kuna Nabii Musa. Huyu alizungumza na Mungu uso kwa uso, alileta sheria, yani Torati. Lakini pia kuna Nabii Isaya, Yeremia, Ezekieli, Danieli. Hawa walikuwa manabii wakuu waliotoa maonyo kwa taifa la Israeli. Lakini pia kuna Nabii Yohana Mbatizaji, yeye alitabiri kuja kwa Yesu Kristo. Tukienda upande wa pili katika Quran, kuna Nabii Nuhu, Noah, kuna Nabii Ibrahim, Abraham, kuna Nabii Musa, Moses, kuna Nabii Isa, Yesu, kuna Nabii Muhammad, Mtume Muhammad. Hawa wote wanatambuliwa kuwa manabii. Nabii Muhammad ni mtume wa mwisho kulingana na Uislamu, muhuri wa manabii. Sasa swali lingine zito ni kwamba, je, manabii hujitokeza lini? Jibu ni kwamba manabii hujitokeza wakati watu wamepotea kiroho au kimaadili, lakini pia kabla ya kutaka kutokea tukio kubwa, yani adhabu, ukombozi ama vita. Pia kuwatia watu moyo au kuwaonya au kuwapa tahadhari. Mtazamaji wangu, nilipenda kukugusia hilo kwa udogo, kisha twende kwenye tahadhari sasa iliyotolewa nchini Tanzania ili kukupa uelewa kamili. Taarifa kamili sasa ni kwamba nchini Tanzania imetolewa tahadhari kubwa na nzito ya kuweza kutokea janga ama maafa mazito ya kupoteza maisha kwa watu wengi. Imeelezwa kwamba unabii umeonyesha kwamba yupo kiongozi mmoja anayetaka kushika madaraka katika nchi. Ameenda kufanya maagano mazito na kuweka makubaliano na miungu ya giza kumwaga damu nchini ili kuyashika madaraka hayo aliyoyakusudia. Ikumbukwe vipindi vya uchaguzi inaaminikaga kuwa majanga makubwa ama ajali nyingi hutokea na watu kupoteza maisha, ambapo huhusishwa sana na uchaguzi. Unabii huu mzito na tahadhari kwa Watanzania na taifa zima umetolewa na nabii wa Mungu ambaye ni kijana aliyeibuka, ambapo nabii huyo amekuwa mara kadhaa akitoa nabii zinazotokea ukweli. Tukumbuke pia nabii huyo alitoa unabii wa kifo cha Job Ndugai na kikatokea kweli. Kabla sijakuacha umsikilize, nikujuze, anaitwa Nabii Edmund Mystic ambaye ni kiongozi wa kanisa la Heavenly Manifest HIM Church lililopo kule Kimara Buruti Msewe kwa Nabii. Watakaopenda kumtembelea ni kwamba ratiba ya kanisa lao ni Jumatano prayer line, yani maombezi kuanzia saa 2 asubuhi. Alhamis prophetic service saa 10 kamili jioni. Ijumaa 1 to 1 saa 2 kamili asubuhi. Jumapili ibada kuu saa 2 kamili asubuhi. Kwenye mitandao ya kijamii nimemfuatilia, anatumia jina kamili Prophet Edmond Mystic. Twende tukamsikilize na kisha uniachie comment na maoni yako hapo chini. Once again, mimi ni Princess Kiuli wa hapa Mseto Media.
Aliona mpango mkubwa kwa one of a great man of God ukiandaliwa ili kuweza kufanikisha jambo ambalo Mungu halipendi. And this man of God is like tukio hili linakuja kuondoa na kumwaga damu za watu wengi. Then the Lord told me we need to pray for that. Huu ni mkutano umetangazwa, mkutano mkubwa sana. I saw a lot of people coming. I saw a lot of people going. But something happened. Jambo fulani likatokea. And I saw watu wanapoteza maisha. Nikaona serikali ikiingilia kati. Nikaona watu wakilia. Then Mungu anasema let us pray for this. Jambo hili lilikuwa limeunganishwa na lile ambalo lilitaka kutokea na lilitokea mwaka 1995, likatokea pia mwaka 2000, ambapo chombo cha usafiri wa majini Ziwa Victoria kiliweza kuzama. Tunaliona adui akitafuta mpenyo wa kuweza kuruhusu nafsi za watu kadhaa kuweza kuondoka. Why am I telling you this? Nakwambia kwa sababu yamkini shangazi yako atakuwa amesafiri siku hiyo, yamkini baba atakuwa amesafiri siku hiyo kwa kutumia maji au kwenda Dodoma kwa train. Na hii ni kwa sababu ya moja kiongozi ambaye amekwenda katika madhabahu ya giza, amekwenda kulia akisema naombeni hiyo nafasi. Wakamwambia kwamba haiwezekani kupata hiyo nafasi. Akasema niambieni gharama yoyote nitafanya. Wakamuuliza mara saba, utaweza? Akasema nitaweza, niambieni. Akasema hata kama ni fedha yoyote niambieni nitawapa. Wakamwambia it's not all about money, kuna jambo tunalihitaji. Bwana akusaidie, unisikize kwa makini sana. Kauliza ni jambo gani? Wakati wanataka kumwambia, walimuuliza tena, utaweza? Akasema anything, anything I can. So nikaona wakimwambia vua viatu, akawa amekaa amenyoosha miguu yake, wakachukua maji wakaanza kumuosha miguu yake. Walimuosha miguu yake, wakawa na kitu mikononi mwao mfano wa kitu chenye manyoya, wakawa wanachapa miguu hii, wanaongea lugha fulani ambayo ilikuwa ni kama native language, ni lugha fulani ya asili. By the time wanaongea, wakamvika mavazi mengine, wakampa condition ya gharama walioitaja. Imagine ni gharama gani? It was souls of people. I will never mention idadi, but many souls. Many souls. Na wakamwambia two option ambayo itaweza kutumika kuweza kupata hiyo platform. I'm telling you ili uombe, kwa sababu Mungu nimekufundisha anaweza akafanyaje? Akaondoa isitokee. Nikaona wanamwambia tutaandaa kusanyiko. Namba mbili, siku hiyo tutasababisha watu wengi wasafiri, na tutatumia aina mbili za makusanyiko hayo kujilipa cha kwetu. Na wakamwambia kama ikitokea you'll have the seat.
Kwa nini tunakufundisha vitu kama hivi? We want you to pray. Wewe unadhani kwamba anayetangazwa kuwa mbunge wa Hai eti ni kwa sababu kura zake ni nyingi? Nani alikwambia? No way. Sacrifice. Sio mara ya kwanza kuona ya kwamba aliyepitishwa si anayeshinda, anayepitishwa si anayechaguliwa, na anayechaguliwa si anayeshinda, na aliyeshinda si anayetawala. Na niseme kitu kimoja, kwa nini nimesema hii powerful statement? Nimeisema na nimeagizwa kuisema hii powerful statement ili watu wote duniani, watu wote within this nation, bila kujalisha nafasi yako unayotamani kuipata, ujifunze kunyenyekea mbele za nani? Za Mungu. Haijalishi wajumbe wamekuchagua, haijalishi wamekupitisha, haijalishi kura umewazidi wote, you still have that moment kumtegemea Mungu katika kila hatua. Sijui kama naeleweka. Mungu aliniambia niwaambie viongozi wote ambao sasa hivi roho zenu wote mnawaza kumiliki nafasi zenu za ubunge, udiwani, I don't know ni uraisi, mnapaswa kuwekeza muda wenu katika kila hatua kwa Mungu, kwa sababu yuko mjumbe anayewinda roho zenu. Hakuna kitu cha thamani duniani kama uhai. Nyumba unaweza ukabomolewa ukaipata nyingine ukanunua, gari unaweza pata ajali ukanunua, but not uhai. Na niwaambie kitu kimoja, uhai una thamani kubwa sana kuliko property, mali, fedha yoyote ulionayo. Ni rahisi watu kusema kwamba wote tutakufa, fine. Uko tayari kutangulia? Si ni kweli ndio njia tutapitia? Je, umetimiza kusudi lako duniani? Je, haya ndio majira ya wewe kutangulia? Je, unafahamu mbali na title yako kubwa ambayo watu wanakufahamu, unafahamu kwamba una watoto wadogo wanakutegemea? Unafahamu ya kwamba kuna mtu ambaye hawezi kusoma shule bila wewe kumsaidia? Usiishi maisha ya kibinafsi. Kumbuka, yamkini wewe tunakutegemea wewe. Yaani wewe ukiharibu, hata sisi wengine tutateseka. Kwa we pray that you live, tunakuombea uishi. Kwa Mungu ananiambia kwamba haijalishi jana amekutangaza wewe ndiye mshindi. Kumbuka, unapotangazwa ya kwamba umepitishwa, kumbuka hujachaguliwa bado. Na kama ukichaguliwa, Mungu atusaidie sana. Kumbuka hujashinda bado. Na kama ukishinda, kumbuka hujatawala bado.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.